Naitwa Neema Paul, watu wanajua kama Neypaul, natokea Clouds, ni model, ni presenter, ni content creator, ni social media account manager. Yeah.
From there, content creator. Nafikiri kama Clouds ni mmoja ya media ambayo it's doing well kwamba kwa muda mrefu ina muda mrefu kwenye industry na experience kubwa na imeshafanya sana impact kubwa kwa jamii na vitu kama hivyo. Wewe una mchango gani kwa jamii hususan kutokea kwenye media kubwa?
Michango yetu ni mingi. Kama unajua, Clouds ni media ya watu. Tupo pale kusupport watu mbalimbali, tupo pale kuwapa watu information mbalimbali hivyo.
Unajiona wapi kwenye competition ya presenters? Kwa sababu now we have that kind of, I don't know, competition what it is, but I think we have a lot of medias, online medias, mainstream medias, like now kuna Clouds, kuna Wasafi, kuna Clouds, a lot of them online. It's a lot of online media. Wewe unajiona wapi after 5 years?
Ha, mimi najiamini, nafasi yangu ipo.
You wanna go online or mainstream?
It doesn't matter atakuwepo presenter mmoja mkubwa sana au content creator mmoja mkubwa sana au social media account mmoja mkubwa sana katika hao wakubwa hapa Tanzania, na mimi nitakuwepo. Nafasi ni katika hali ya kujitengeneza sasa hivi tunajitengeneza kama personality wajaye ambao ndo hivyo ndo si
What are you good at? Maybe entertainment, politics, so
Ah, entertainment.
You're entertainment.
Yes.
So why are you dragging here in fashion?
Ah, why am I dragging in fashion today here? Ah, Clouds, we are sponsored here. Kwa lazima ningekuwepo.
Ingetokea kwamba Clouds hampo kama media partner, ingekuwaje? Usinge show up?
Ah, ningekuja. Yeah, Yeah, I love fashion.
Because you love the fashion?
I love the industry.
Kulingana na watu ambao wana compete leo wa mamisi, wao unahisi kwamba tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza kuwa sahihi akacompete katika national wise?
Yeah, of course. Kama hivyo unaweza kusikia sasa hivi hapo wana present project zao and project zao ni zina make sense. Before tumezoea project mama na watoto nitananili kutengeneza njoo kwa ajili ya watoto, lakini sasa hivi unasikia mimi nina project yangu inahusu usafiri kwa wanafunzi. Mwingine kasema hivyo, kuna mwingine kasema kuhusu ajali za barabarani, vitu ambavyo vina make sense. Tumetoka kwenye ile, it means wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Yeah.
Watu wana ile notion fulani kwamba masuala ya umisi inapelekea watu kufanya vitu ambavyo tofauti, maybe kushinda katika njia ambazo sio za halali. Umeona, maybe watu ambao wanaandaa mashindano au kuna watu ambao wenye nguvu wanajaribu kushawishi watu ili mradi waweze kufanya vitu vyao ambavyo wenye interest zao, sio kwamba mazingira ya kujenga hichi kitu, industry ya umisi. Umeona? Wewe unafikiri ni nini, kitu gani ambacho mamisi wanatakiwa kiangalie hususan kwenye huo ushawishi, hususan masuala ya ngono nzembe?
Kitu cha kwanza mi nipo katika hii industry ya fashion.
Lakini unajua hicho kitu.
Model, I know, ni model. Nimefanya runway mbalimbali. So kuhusu uhuni wote ambao unaendelea katika industry ni akili ya mtu na ujinga wa mtu na kutaka shortcut. Kuhusu kusema sijui kuna nini, mambo hayo mambo yapo.
Ushawishi.
E, ushawishi upo, lakini unapoingia kama hivyo unajiamini, watu wamekupa nafasi, upo mpaka sasa hivi hapo, sasa hivi uko kwenye fainali, it means umepitia vitu vingi na unajiamini na una vigezo. Kwa hiyo kwanza wewe mwenyewe kukubali hivyo vishawishi, it means haujiamini katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo unahitaji mtu akuboost, na hao akuboost ndio hivyo watataka kukutumia. After hapo hivi mambo yanakuwaga mabaya. Kwa hiyo ni akili ya mtu na kutokuamini kile anachokifanya na kutokumwamini Mungu na kukosa wanaita nini, hofu ya Mungu. Yes.
Okay, nini tufanye sasa kama wanaharakati au watu ambao wapo kwenye industry hususan kwenye media, lakini tunaona kuna talents nyingi ambazo ziko chini, watu wanakuja kushtukizia kwamba let's say from maybe university mtu kashaona kwamba okay, let me do with my talents, umeona, lakini zile level ya chini tufanye nini ili mradi tuweze kukuza vipaji kutokea chini?
Ah, yani kama serikali au
Serikali, lakini pia as a presenter we ni influencer kwa sababu you
Okay. Ya watu sasa hivi vijana wadogo sana, hata sekondari huko kwa form 4 wana simu, wanatumia mitandao. Tumia mtandao ulionao kujitangaza.
Let's say wewe ni mwanafunzi uko form 4, uko sijui uko level, uko A level na unapenda kuwa labda Miss Tanzania au unataka kuja kuwa msanii na unatumia TikTok na unatumia Instagram. Hiyo Insta yako wewe hauposti chochote, hiyo TikTok yako wewe hauposti chochote, watu tutajuaje kama una hicho kitu? Sasa hivi watu mpaka wakuamini wanaangalia kwenye Insta yako, wanaangalia kwenye TikTok yako, ah, huyu anaga anaimba vizuri, watu wanaona yeye tumpe nafasi. Kwa hiyo tumia mitandao ya kijamii kujitangaza. Pili, believe in yourself. Kingine, zifate fursa. Kuna fursa mpaka uzifate. Kwa hiyo unatakiwa hivi ile auditions zinatangazwa nyingi sana. Kuna audition itakuwepo sehemu fulani, tunahitaji watu fulani. Go. Tunahitaji watu wa kuigiza, nenda. Hata kama ukikataliwa, lakini the more you go, watu wanakuona fulani huyu tunaambia ni wewe kumuona sehemu fulani. Anajiamini ni mara tatu anarudi. Tumpe nafasi, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia mitandao ya kijamii vizuri sana, believe in yourself na pia tumshirikishe sana Mungu. Yaani Mungu anaweza, Mungu hawezi kukulet down. Yaani by the time akishaona anatimiza haja za mioyo yetu. Yeah.
Dunia sasa hivi wasichana wengi, ile swali la mwisho, dunia sasa hivi wasichana wengi wapo ambao wenye kumwamini Mungu like you said, lakini wapo ambao hawaamini Mungu like other people said, kwa sababu ni beliefs. Sio kila wote tuko kwenye same track kwamba wote tuamini Mungu. Kuna wengine hawaamini Mungu. Sasa hivi tumeona wadada wengi. Kuna clip moja niliona ina trend sana, dada analala na nyoka. Umeona? Ana intercourse na nyoka. Sio, ushanielewa eh? Anafanya vitu vingi na nyoka. Wewe unalizungumziaje kama mdada?
Hii dunia inaongozwa na power hizi mbili. Usipomwamini Mungu, utaamini kitu sehemu nyingine. Unamwona huyo anatembea na nyoka? Yeye hamwamini Mungu, anaamini katika yule nyoka. Ile ndo power yake. Kaamua kuchukua dark side, I don't know it's dark side anyways, hiyo ndo power yake.
Yaani haipo kwenye upande wa power hii sehemu tulioizoea.
Ndo hivyo. Ndo maana unakutana na mtu, kila mtu ana sehemu ambayo anaamini. Ndo maana kwamba hii dunia ina power hizi mbili. Kuna Mungu na kuna ulimwengu wa shetani. Kwa hiyo wewe unategemea unaamini wapi? Kwa hiyo lazima kuna Mungu na kuna hiyo. Kwa hiyo choose wise.
Wewe uko wapi?
Kama una Mungu, the Lord Jesus,
Ah, mbele ya kamera. Seriously?
Alpha and Omega.
Give me the a line, the I don't know, in a Bible that will teach the audience ambao wanatuangalia sasa hivi. Anything.
Ah, my favorite verse na ambayo naiona ina majibu sana. Unajua Biblia ile yale ni maandishi tu. Ni maandishi, lakini ni maandishi ambayo yamebeba nguvu kubwa sana mpaka pale ambapo utalichukua lile neno ukalibeba na ukaliweka katika maisha yako. Mimi naipenda sana Isaya 60 mstari wa 11.
Semaje huo?
Inasema ni neno ambalo linaelezea namna ambavyo Mungu atakufungulia milango. Like anasema atakufungulia milango mchana na usiku ili watu waweze kukuletea utajiri kutoka kwenye mataifa and wherever, wherever, sijaikariri vizuri kwa Kiswahili. So ile neno ambalo ukimwambia Mungu ulisema utanifungulia milango yangu asubuhi na usiku, mchana na usiku, kutoka kwenye mataifa mbalimbali.
Mchana na usiku, usiku, yeah.
Lakini pia kuna neno ambalo lipo kwenye Isaya 43 mstari wa 4 hivi, inasema nitakuletea watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yaani wewe, mimi hapa Neema, hey, bila hao watu na kabila za watu ambao Mungu asingeniletea mimi nisingekuwepo hapa.
Absolutely.
Yes. So, watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu, clouds.
Yeah.
Mungu kaniletea clouds kwa ajili ya maisha yangu. Watu na kabila za watu, watu ambao wananipa opportunities. Hao ndio watu na kabila za watu ambao Mungu anawazungumzia kwenye Biblia. Neno moja kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo Isaya 43 mstari wa 4 na Isaya 60 mstari wa 11 kuhusu kufunguliwa milango. Wewe hutaki kuwa maskini, Mungu lazima akufungulie milango. Milango ya opportunities, milango ya kujifunza, milango ya pesa.
Give a shout out to KM Media. KM Media, anything. Just say anything. Just shout out. Your mic as a presenter. Take it.
Hey, hey, it's a girl Neypaul. Thank you so much KM Media kwa kuniona na kutaka kufanya interview na mimi. I really appreciate you guys. Thank you so much.